Baadhi ya wafanyikazi wa vibarua katika vituo mbalimbali vya afya vya umma katika kaunti ya Bungoma wameandamana wakitaka serikali ya kaunti hiyo kuwalipa mishahara yao. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Alex Wekesa.
Wafanyikazi hao wakiongozwa na Joshua Mwami wameandamana kutoka lango kuu la hospitali ya rufaa ya Bungoma hadi lango kuu la kuingia katika ofisi ya gavana Kenneth Lusaka.
We are the casual from Bungoma County Referral Hospital. It is now 7 months we have not been paid. And I want to say this. It is unfair, it is uncouth, it is weird, it is barbaric, punitive, and megalomaniac.
Wakizungumzia maandamano hayo, wafanyikazi wa vibarua hao wamesema kuwa madai yao ni pamoja na kutolipwa mishahara ya miezi 7 iliyopita, hali ambayo imepelekea hivi sasa kuishi maisha magumu na kusababisha wengine wao kuyakimbia makazi yao kwa kushindwa kulipa kodi.
Bila mshahara tunalala njaa, tumefungiwa hata manyumba, tunakuja kazi, tunafanya kazi kama wale wenye wameandikwa permanent.
Watupe pesa, si kutuongelesha. We just need money. We just need money.
Mbali na kutolipwa mishahara, wafanyikazi hao wamebaini kuwa michango yao haipelekwi kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kwa mujibu wa sheria, jambo ambalo ni hatari kwao sasa watakapokuwa wamestaafu. Wamedai kuwa serikali ya kaunti kupitia idara husika iliahidi kulipa mishahara yao, ahadi ambayo haijatimizwa hadi sasa.
I want the communication strategies, political governance, and the so-called the learned friends.
Kufuatia hali hiyo, wafanyikazi hao wameomba gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka na seneta wa kaunti hii David Wafula Wakoli kuingilia kati ili waweze kulipwa mishahara yao. Wafanyikazi hawa wameapa kutorejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapoafikiwa. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.